Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa kwa Mama Dangote. Ameweza kuposti video yake safi tu akiwa yuko kwenye ujenzi wa nyumba. Kama tunavyofahamu kila siku hawa watu bwana waga wana jenga majumba tu wao. Baba Levo anakuambia kuna nyumba zaidi ya 100, kwa hivyo kila siku ni wanajenga. Sasa nimetoka kuletea comment ya jamaa moja anaitwa Obobo ambaye amekuja hapa na kudai kwamba Mama Dangote afanye juu chini. Mama Dangote afanye juu chini, lakini asikubali Diamond Platnumz amuoe Zuchu. Kuna huyu hapa mwingine anajiita Yusti anajiita Yusti Inaferisian. Haya, amekuja hapa na kuandika kwamba mama shikamoo, mdhibiti Zuchu, yule ni shetani kwa mwanao, anaharibu tasnia. Hii ni alikuwa anamaanisha anaharibu taasisi, ama andika taasisa, nikazania tasnia. Sasa anasema Zuchu, mama Dangote shikamoo, mdhibiti Zuchu ni shetani kwa mwanao, anaharibu taasisi. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini lakini, akacheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba Zuchu anawatesa sana hivi kumbe. Huyu akasema pia kwamba kabisa umejistiri, anasema kwamba stiri kwanza roho yako kabla ya kustiri mwili wako ndugu yangu. So watu wamemcheki huyo kwenye profile yake hapa, by the way anajiita Tina Felician. Sasa ndo yeye anajiita Yusti ina Felician. Haya bwana. So huyu Yusti anasema shikamoo mama, zuia binti yako, zuia binti yako zuia kijana wako asimuoe Zuchu. Zuchu ni shetani, anaharibu taasisi. Sasa huyu hapa anasema kwamba nakuangalia na umejistiri kabisa mtoto wa Kiislamu. Kabla hujastiri mwili wako basi hakikisha roho yako pia umeistiri. Huyu akasema pia kwamba anasema Yusti, basi sawa, atakuoa wewe ili ukalinde hiyo taasisa. So huyu hapa naye ameirudia kama ambavyo amekosea, alafu kwenye mabano ameandika taasisi. Na huyu akasema pia kwamba we mwenyewe ni shetani tena mwenye mguu mmoja, fala wewe. Hivi hata ukimshauri amdhibiti Zuu, unafikiri hizo mali na majumba akifa atenda nazo kablini? Anasema kwamba ataacha hapa hapa duniani dada. Kwa hiyo mshauri huyo mama aache tamaa ya mali. Anasema kifo ni wakati wowote tunatembea nacho. Akiendelea kuchukia kila mwanamke wa mwanae na kutotaka aoe, atakuja kufa asishuhudie hata harusi ya mwanae. Anasema ingelikuwa mama anayejitambua angefanya harusi ya mwanae kitambo na sio kumchagulia mwanamke. Anasema kila mwanamke kwake eti ana kasoro. Sasa yupi atakuja kuwa sawa? Anasema kwenye maisha yao kila binadamu yuko na kasoro zake. Anasema hakuna mkamilifu. Yeye aendelee kulingia majumba wakati atayaacha. Anashindwa kabisa kumfariji mwanae, aweke jiko ndani, yeye kazi kuzuia mwanae asiwe na mahusiano. Huyu hapa akaja akasema kwamba Yusti anasema kwamba ama kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake ise. Huyu akaja akasema pia kwamba munaharibu nyie inzi. Zuchu ni juhudi zake alipofika, mbona wengine hawafikii hapo alipo Zuchu? Leo yuko Zanzibar ana mkutano na mabilionea, au hujui? Huyu akaja akasema pia kwamba Yusti timu Hamisa jana ametoka kumtukana mama wa watu, leo mnapambana na mambo ya familia yake, hamja move on kabisa. Yeye akasema kwamba hivi ndo anawatesa hivi jamani, unadhani Diamond Platnumz ni fara kumng'ang'ania Zuchu?
Anaelewa kitu gani ambacho anakipata kwa yule mtu. Yeye akaja akasema roho mbaya hizo. Yeye akasema pia kwamba haya utolewa wewe na roho yako mbaya kama mkanga sumu. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote, kwa nini una enjoy na mkweo Zuchu yupo na huzuni? Wale watu bwana, eti Mama Dangote, kwa nini wewe una enjoy wakati mkweo Zuchu yupo na huzuni? Huyu akasema pia kwamba naona umekosa la kusema wewe, kwa sababu kwamba sio shida zake hizo, kwa sababu kwamba yupo Zanzibar, mtamuona hewani na mkutano wa matajiri duniani. Unachekesha wewe unaposema eti ana huzuni wakati jioni hii ya leo anakaa meza moja na matajiri duniani. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera Mama Dangote kwa kumkataa Zuchu. Akasema kwamba sawa, haina shida, wewe ukikubaliwa inatosha. Akasema pia kwamba kwani ndoa ni ajira, mbona mna uchungu sana jamani? Huyu akaja akasema yani wewe mama ni mfano wa wakina mama wanaopambana sana kuhakikisha mali za watoto wao ziko kwenye mikono salama. Huyu Zuchu kaja kuchuma, anasema kwamba mama pambana mpaka Zuchu kwamba amtoe yule anamroga mwanao, yeye na Khadija Kopa wanamroga Diamond. Anasema kwamba bora Mama Dangote Diamond amuoe Tanasha. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba amekusikia basi, amesema mpe babako. Huyu akaja akasema pia kwamba niko na wewe mpaka dakika ya mwisho ndugu yangu. Huyu akaja akasema kwamba da, ila watu jamani mna chuki na wivu. Huyu akaja akasema basi akuoe wewe. Huyu akasema kwamba du, huoni aibu mtoto wa kiume kuzungumza hivyo?